Zetu, sema na mioyo yetu jioni ya leo, sema na mimi binafsi, sema na njia zangu, sema na mwenendo wangu Bwana, ukanibadilishe, ukabadilishe mawazo yangu, ukabadilishe fahamu yangu, ukabadilishe moyo wangu Bwana, ukanifanye kuwa chombo kiteule kabisa, ukanifanye kuwa chombo cha thamani mbele zako Bwana.
Yes.
Tembelea kanisa lako Bwana, gusa kila nafsi iliyoko mahali hapa, sema na kila moyo ulioko mahali hapa Bwana, ukabadilishe nia za mioyo yetu, tukawe na mioyo ya kukupenda wewe Bwana. Tuko tayari sasa Bwana, tumefungua masikio yetu ya rohoni na mwilini, tunahitaji kusikia kutoka kwako Bwana. Tunaomba ukaseme na sisi kwa upya, sema na sisi kwa mara nyingine tena, sema na sisi kwa hatua nyingine tena, nasi tuko tayari kusikia na tuko tayari kubadilika. Asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwaminifu, na asante kwa sababu Roho Mtakatifu uko mahali hapa, na asante Bwana Yesu kwa sababu nguvu zako sasa ziko juu ya kanisa lako hili. Asante kwa kuwa uko na mtumishi wako. Asante kwa sababu unaenda kumtumia mtumishi wako kama chombo. Mpake mafuta na ukamwongezee mafuta maradufu. Endelea kumpa neema ya kuendelea kuisema injili yako, ya kuendelea kuinena kweli yako isiyogoshiwa. Ninakubariki. Ninasema asante kwa sababu ni mwaminifu. Katika jina la Yesu. Amen.
Tunaendelea na somo letu. Tunaendelea na somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi. Tuko kwenye kile kipengele cha sheria za Mungu katika utoaji wake, na sasa hivi tuko katika hatua za utoaji halisi, baada ya kuangalia jinsi ya kutoa moyo, mwili, nafsi. Sasa tuko kwenye kutoa mali zetu, yani viambatanisho vya utoaji wetu. Yaani anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa mwili, sijui nini, nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, vyote hivyo kila kimoja kinasimama kwa kusudi lake lenyewe ili kuweza kufikisha ile hatua ya utoaji, kwa sababu kila mmoja ina kitengo chake inayojitegemea. Akisema kwa nguvu zako zote, ina maana ni kwa ile bidii utakao kuwa nayo kwa ajili ya Mungu. Hiyo ndio inamaanisha kwake kwamba umempenda kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoangalia sasa vile viambatanisho ambavyo vinatusindikiza ama vinaenda na sisi kutufikisha, kutusaidia ili tuweze kufika salama kwenye safari yetu, tulikuwa tumefika katika hatua ya kuangalia malimbuko, sadaka ya malimbuko. Tukaona sadaka ya malimbuko ni sadaka ya uzaliwa wa kwanza, kwamba chochote kilichozaliwa, yani uzao wa kwanza ni mali ya Mungu kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo unamtolea sadaka katika hilo ikitegemea ni nini ambacho unachokitolea malimbuko. Tukaangalia pia kwamba nani anayepashwa kutoa. Tukaona kwanza, tukamsoma Mungu kwamba yeye ndo alianza kutoa, yani yeye ni mtoaji mzuri sana wa malimbuko, na tukaona ni jinsi gani alikuwa anafanya hivyo pia kwa taifa la Israeli, na tukaona nchi, sisi kanisa, yani mwanadamu sote twapaswa kutoa malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona nani anapaswa kutoa malimbuko, tukaona sote twapaswa kutoa malimbuko katika kila uzao wetu wa kwanza. Sasa hili ni somo kamili la kutufundisha kwamba namna gani malimbuko yanavyopaswa kuenenda ama kufanya. Na tukafika kwenye hatua nyingine. Sasa hivi ndio tunaingia kwenye hatua ya wakati gani kutoa malimbuko. Hiyo ndio tunataka tujifunze sasa hivi, kipindi cha utoaji wa malimbuko, kwamba ni wakati gani. Sasa tukisema mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, lakini ni wakati gani ufaao kwa ajili ya sadaka hiyo kuweza kupelekwa mbele za Mungu. Wakati unaofaa kwa ajili ya kupeleka malimbuko yako mbele za Mungu ni wakati unapovuna mazao yako, mavuno yako, yani wakati unapovuna. Umevuna nini? Umeanza kazi, mavuno yako ni mshahara wako. Umelima shamba, mavuno yako ni nini hizo? Chakula ambacho ulizopanda.
Unafuga mavuno yako ndio kama hivyo ameleta yai, kwa sababu ni kuku wa mayai, kama ni kuku wa nyama haya angeweza kuleta kuku wa nyama na kadhalika. Kwa hiyo wakati unapovuna, yani hapa haina mjadala eti mtu umevuna mavuno yako alafu kaenda kuuza iliyobakia ndio unakuja unasema hii ni mzaliwa wa kwanza. Hapana. Maana mzaliwa wa kwanza ni yule aliyetangulia. Kwa hiyo anatangulia yeye kwenda kupelekwa kwa Mungu kwanza, ndipo hizi zingine zinashughulikiwa katika yale kwa jinsi ambavyo wewe kama ulilima umelima kwa sababu gani, kama umepata kazi, kazi ya kwanza, mshahara wa kwanza ndio malimbuko. Sio kila mshahara wa kila mwezi. Mshahara wa kila mwezi unakuhusu wewe kwenye hizo sadaka zingine, fungu la 10 na mambo mengineyo. Lakini malimbuko ni ule mshahara wako wa kwanza. Umepata kazi mahali, basi mshahara wa kwanza unamtolea Mungu malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu huo ndio mzaliwa wako wa kwanza. Ukiacha kazi hapo, ukienda kuajiliwa kazi kwingine, huko unako pia kuna mzaliwa wa kwanza, mshahara wa kwanza alikadhalika. Kwa hiyo katika chochote kile ambacho unakiweka mkononi mwako, ambacho Mungu amekubariki nacho, kwa wakati huo unapovuna, unajua umevuna kiasi gani, na basi unajua nini unampelekea Mungu kabla hujaanza kutawanya. Maana immediately ukianza kutawanya, ina maana mzaliwa wa kwanza anaenda kwingine, kwamba kule ulikoanza kupeleka kwanza ndio anahesabika kwamba mzaliwa wako wa kwanza ameenda huko. Kwa hiyo ili usiwe na ugomvi na Mungu na usije ukapata kisirani na Mungu, unatanguliza kwa Mungu kwanza, kwa sababu anahesabu hivyo kwamba anahesabu huyu mtu nimembariki, amepata kazi, baada ya kupata kazi amepata mshahara. Haya, mshahara wake huu ameupata wa kwanza, malimbuko yangu yako wapi? Anashangaa limbuko la kwanza unaenda kunywa soda. Kwa hiyo yule mwenye duka ndo amechukua limbuko la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama ni mshahara umetoka nao ofisini, yani huna ruhusa kutumia unless otherwise. Pale pale ofisini unakuwa umeshajua na umetoa malimbuko ukaiweka kwenye bahasha yako, ama ukawa umeshaitoa kwenye lile fungu ukaweka pembeni. Kwa hiyo ukasema hili ni la Bwana. Haya, na hiyo fungu yako ya 10, kwa sababu tumeshajifunza pia, unaitoa. Tutakuja na nyingine, kwa sababu mshahara wa kwanza unahusu pia na shukurani. Kwa hiyo kuna vipengele vichache ambazo vinakuhusu. Ukishamalizana na Mungu hapo, peleka hiyo pesa yako, hata ukitaka kwenda kuitupa barabarani, nenda kaitupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kupeleka wapi peleka, lakini kesi na Mungu umemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu umeshampa sehemu yake na anabaki yeye kuwajibika kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iwe ni mifugo, iwe ni kitu gani, wapashwa kumtolea wakati huo unapokuwa umepata ama umevuna. Kwa maana hiyo ni kwamba hatua ya kwanza usipeleke kwengine. Nenda nami katika kitabu cha Kutoka sura 22. Usipeleke mahali kwengine kokote. Hata mke wako kama umeoa usimpelekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizipeleke mkononi mwake kwanza. Kwanza hata kama unakwenda mkae ndio mzungumze, weka hela mezani na umueleze hiyo taratibu ya Mungu, umwambie tunatoa hii kwanza ndio sasa tupange bajeti yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahakikisha kwamba ile umeshatoa kaika pembeni na kuikimbiza madhabahuni. Haleluya. Siku unayofika kwenye madhabahu, kama ni siku ya ibada hivyo na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kutoka sura ile 22 mstari ule wa 29 anasema, usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Nawe utafanya vivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi, nanyi mtakuwa watu watakatifu kwangu mimi. Kwa hiyo msiile nyama yoyote iliyoraruliwa huko kondeni na mnyama wa mwitu mtawatupia mbwa. Hiyo ni sheria nyingine. Lakini kwenye malimbuko tunaona anasema sheria ya, kama ni wanyama kama hivyo alivyokuwa amewaambia wana wa Israeli, ili yule ndama aweze kupata afya unapewa siku 7 anyonye maziwa mama yake, baada ya siku 7 mpeleke madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ni immediately, sio kwamba unakaa mpaka baada ya mwezi ukope. Aha. Malimbuko hayakopwi. Useme kwamba nimekopa malimbuko nitalipa mwezi ujao, hakuna kitu kama hicho. Sababu kuna watu wanakopa mpaka fungu la 10. Ndio anasema anakopa fungu la 10 alafu atakuja kulipa baadaye. Tena hilo nilisahau kusema.
Unakopa fungu la 10 unalipa na 5% ya hiyo pesa yako. Yaani kwa mfano natakiwa kutoa fungu la 10 10,000, nikaikopa hiyo pesa nikaenda kuitumia. Ninapokuja kurudisha narudisha na 5% juu yake ya hiyo 10,000. Sasa 5% yake utaangalia ni 2,500. Kwa sababu 10%, no, 1,000 nini 10,000, 10% yake ni 1,000. 5% yake ni 1,000 ni 500. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaipeleka na riba. Kwa hiyo fungu la 10 sheria yake ina riba. Hicho nakumbuka nilisahau, sidhani kama nilikisema. Kwa hiyo malimbuko hayakopwi, na pia sio sheria kukopa fungu la 10. Lakini Mungu amesema mtu akikopa kwa sababu ni sheria yake unailipa na riba bila mzaha. Ila malimbuko haukopi. Useme kwamba nitalipa kwenye mshahara wangu wa pili, hapana. Wakati unaostahili kupeleka, peleka malimbuko yako umalizane na Mungu wako. Haleluya. Nini hufanyika ninapotoa malimbuko? Nini hufanyika kwangu ninapotoa malimbuko? Malimbuko humpa Mungu kupigana na adui zako kwa ajili yako, akiitetea limbuko lake. Wow. Yaani Mungu, unapomtolea Mungu limbuko, anasimama kupigana na maadui zako bila kukupa taarifa. Ndio wakati mwingine unakuta kwamba kuna vitu vinakuepuka bila wewe kujua kwa nini vimeniepuka. Kumbe Mungu anafanya vile kwa sababu ana kitu anakilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuwa akiwalinda wana wa Israeli kwa sababu walikuwa ni uzao wake wa kwanza. Kwa hiyo mahali popote chochote kilichofanyika kwa taifa la Israeli ni hadi pale Israeli walipoharibu wao ndio Mungu alikunja mikono nyuma. Lakini Mungu aliwahesabu kama ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, taifa la Israeli. Na mahali popote ambapo mtu yeyote alisimama kupigana na Israeli ambaye hakupata idhini kwa Mungu, kwa sababu wale ambaye walipata idhini kwa Mungu ni Mungu alikuwa anawatandika kama alivyokuwa anawaingiza kwenye mikono ya Midiani, hivyo ni yeye aliwaingiza huko. Lakini taifa lolote ambalo lilisimama kinyume na taifa la Israeli halikuweza kufanikiwa kwa sababu wale ni wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alikuwa na protect, analinda ule uzao wake wa kwanza. Kwa hiyo hata sisi katika hali tulizonazo, unapokuwa mwaminifu, unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu katika kutoa malimbuko yako, Mungu husimama kukulinda wewe na mali zako hizo unazotolea malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mazao yako, mazao yako yanakuwa salama. Kama ni mifugo, mifugo inakuwa salama. Kama ni kazi, kazi inakuwa salama. Kama ni huduma, huduma inakuwa salama. Yaani katika chochote kile ambacho unachomtolea Mungu malimbuko kinakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sehemu ya kwanza ya hicho ulimpa yeye. Kwa hiyo siku zote anakitazama na atabaki akikulinda kwa kulinda hayo ya kwako kwa sababu ya kile anachokiona pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi tukiangalia kuhusiana na Yesu Kristo, ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 23, tunaona jinsi gani ambavyo sisi twapokea ulinzi kwa sababu gani. Sura ya 15 mstari wa 23 anasema, lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sharti amiliki yeye hata waweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Haleluya. Kristo Yesu ndio limbuko letu. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Biblia inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili tusipotee, bali kila anayemwamini asipotee awe na uzima wa milele. Kwa nini? Anayekuwa amemwamini Yesu Kristo. Ameamini nini? Lile limbuko, kwa sababu Mungu amemtoa Yesu kama mzaliwa wake wa kwanza, akamtoa sadaka. Na alimtoa sadaka kwa ulimwengu ili aweze kujipatanisha nafsi yake na ulimwengu.
Akamtoa Yesu kama limbuko. Na Yesu Kristo alipotolewa kama limbuko, sisi sasa tunaokuwa tumemwamini twapokea ulinzi, divine protection, yani ulinzi wa kiungu kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule mzaliwa wa kwanza sisi ndio malimbuko yake, alituzaa. Amen. Na kwa sababu alituzaa, sisi tena twafanyika kuwa wazaliwa wa kwanza kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatulinda sisi tulio uzao wake wa kwanza katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama anatulinda sisi ambaye mimi nimekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa hiyo napokea ule ulinzi ulio mtakatifu ambao unatoka kwa Mungu kwa sababu tu mimi ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika kiuno cha Yesu Kristo pale msalabani, ambapo ndo nimezaliwa mimi kama kanisa na sisi ndo tupo. Mimi sasa napopokea ulinzi mtakatifu, ulinzi ule unaambatana na yaliyo kwangu. Maana yake nini? Unaambatana na mali zangu. Chochote ambacho nilicho nacho kinapokea ulinzi kwa sababu ya mimi kuwa mzaliwa wa kwanza, ambapo nimepata hiyo nafasi ya kuwa mzaliwa wa kwanza kwa sababu Kristo Yesu alitolewa kama limbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikafanyika kuwa limbuko kwake Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hiyo, na Mungu anatulinda na kututetea katika anatutetea na maadui zetu kwa sababu sisi ni limbuko lake, ama kwa sababu ya mali, ama kwa sababu ya limbuko lake linalosimama mbele zake Mungu kwa ajili yako. Kristo Yesu, Biblia inasema kwamba amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nafasi hiyo ilikuwa ni sisi tukae, lakini sasa kwa sababu mwanadamu alimthibitishia Mungu kwamba hana uwezo wa kukaa kwenye nafasi hiyo, kwa sababu alipopewa Adamu alipoteza hiyo nafasi. Kwa hiyo kurejeshiwa nafasi hiyo, ndio Kristo Yesu akakaa kwenye huo mkono wa kuume sasa badala yetu. Ndio maana yeye ndio limbuko. Kwa hiyo amekaa pale, sisi tunaambatana naye akiwa pale. Sasa anapokuwa yuko pale, yeye sasa ndio anatunenea. Ndio maana akasema ombeni lolote kwa jina langu na Baba atafanya, kwa sababu yeye ndio anayesikilizwa, na ili yeye kama limbuko ndio amekaa pale karibu na Baba. Sasa limbuko langu ninapolitoa mimi nitakuwa nimelitoa in terms of cash money, ama nitatoa in terms of mifugo, ama nitatoa in terms of chakula, whatever, lakini nitakuwa nimetoa mbele za Mungu. Haitasimama kama chakula, itasimama kama uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Itasimama kama uzao, na siku zote Mungu atakuwa anatazama lile limbuko kama siku zote anavyotazama limbuko ambaye ni Kristo Yesu. Amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, ambapo sasa kupitia yeye sisi tupata access. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote ambacho nachokitoa kama limbuko kinanena na kina sauti, kinazungumza mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anakitazama. Haleluya. Ukisoma Yeremia sura ya 2 mstari ule wa 3, anasema Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote watakaomla watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana. Nimesema malimbuko sio ya kuliwa, ni ya Bwana. Na Israeli wamefanyika kuwa utakatifu kwa Bwana kwa sababu wamehesabika kwamba ni uzao wa kwanza kwa Bwana. Na sisi kanisa, maana Biblia ama neno la Mungu ama Mungu anasema akisisitiza kwamba yeye ni mtakatifu na sisi twapaswa kuwa watakatifu, ni kwa sababu sisi ni malimbuko. Sisi ni limbuko, uzaliwa wa kwanza tuliozaliwa na Yesu, na uzao wa kwanza ni mtakatifu mbele zake Mungu. Ndio maana Mungu anatuambia kwamba kwa sababu imeandikwa kwamba mimi ni mtakatifu, na nyinyi yawapasha kuwa watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni limbuko lake, ni uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo Israeli hapa tunaona walihesabiwa utakatifu kwa sababu ni uzao wa kwanza, na sisi kama kanisa twahesabiwa utakatifu sisi kama kanisa. Sasa ndio upate kupata picha. Tukizungumza habari ya malimbuko, usifikirie tu sadaka kwenda kutoa sadaka, ya kwenda kutoa sijui marage, ya kwenda kutoa mahindi. Ifikirie limbuko kwa sura yako wewe ambaye uliokoka. Wewe ni mtu na wewe ndio limbuko sasa, ambaye Kristo Yesu alikuzaa na ndio mzaliwa wa kwanza. Maana kwa kifo chake pale msalabani ndio kanisa limezaliwa. Sasa ametuzaa sisi.
Tumekuwa ni wazaliwa wa kwanza. Mungu anatutazamaje sisi? Tumesoma hapa kwamba Israeli wamehesabiwa kuwa watakatifu, yani kuwa utakatifu. Ili neno kwanza nilielezee makini. Sio kwamba wamehesabiwa kuwa watakatifu, hapana. Wamehesabiwa kuwa utakatifu. Maanake ni kwamba wametakaswa, kwamba limbuko linapokwenda mbele za Mungu linatakaswa, na likitakaswa linawekwa kwenye fungu la utakatifu. Sasa sisi ambao ni kanisa, sisi kama limbuko ambao ndio wazaliwa wa kwanza wa Kristo Yesu, tunapokubali kumpokea Yesu Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunahesabika kwenye fungu la utakatifu, kwa sababu sisi sasa tunakuwa ni wateule wake. Haleluya. Na kama tunakuwa ni wateule wake, sasa achana na mambo ya dhambi we. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na mambo ya dhambi. Usichukulie kwamba ni naenda tu kanisani, kwa hiyo mimi natakiwa nifuate sheria, nitoe fungu la 10, nitoe malimbuko, nitoe sijui nini na nini na nini. Ibebe, uichukue na uiweke kwenye maisha yako, kwa sababu mbali na kutoa maharage, wewe ni limbuko. Kwa hiyo kabla hujafikiria kutoa mshahara wako, jikague wewe mwenyewe, umekubalikaje wewe kama dhabihu ya limbuko mbele zake Mungu? Anaposema kwamba Israeli wamehesabiwa kuwa utakatifu, ukijiweka kwenye kipimo cha hesabu ya Mungu, unajionaje wewe kwamba wewe umeingizwa kwenye hilo fungu ama bado? Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni kila mmoja anapaswa kujiangalia yeye mwenyewe. Sihitaji hata kusema na wewe. Ujikague kupitia kioo, neno la Mungu linasema na tutaona. Kwa hiyo Israeli walikuwa ni utakatifu wa Bwana, na sisi kanisa ni utakatifu wa Bwana. Na yule atakayemla, anasema yule atakayemla atakuwa na hatia. Malimbuko hayaliwi, nilisema hayakopeshwi, ukopi. Na hapa tusema malimbuko hayaliwi. Ukila uzaliwa wa kwanza umebeba hatia mbele za Mungu. Na sisi kama kanisa, kwa sababu tumehesabiwa ile haki ya utakatifu, kwamba tumeingizwa kwenye lile fungu la utakatifu, kwa sababu sisi ni limbuko lake Mungu. Ndio maana mtu yoyote atakayesimama kinyume na sisi, mkono wa Bwana unakuwa juu yake. Biblia inasema kwamba Mungu Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kitu gani? Sisi ni limbuko lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lengine ni kwamba nini napokea ama nini napata? Tumeona kwamba ni ulinzi mtakatifu tunaopata, lakini pale baada ya kutambua kwamba limbuko ni nini. Lengine ni kwamba malimbuko humpa Mungu kulinda mali yako katika eneo ulilotoa limbuko lake. Yaani lile eneo ambalo ulilolitolea hakuna adui ama hakuna mwizi atakayeligusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisha anza na Mungu katika eneo hilo la limbuko, okay, na hayo mengine ambayo tumekuwa tukijifunza kwa jinsi yake katika mfumo wake, unaona kwamba ulinzi mtakatifu wa Mungu unakuwa juu ya vitu hivyo. Ndio maana watu wa dini zao hawana wokovu, wanatenda dhambi, lakini kwa sababu wanatii hizi sheria, maeneo ya mali zao zinalindwa. Ndio maana unaona wanakuwa, wanaprosper, wanastawi, wanaendelea kukua, kwa sababu wanaishi na kudumu katika sheria hizo, pamoja na kwamba katika dhambi zao mbinguni hawataingia, lakini katika kuishi kwao hapa duniani wataishi vizuri. Leo hii tunaona watu waliookoka ndio wanaoteseka hapa duniani, kwa sababu tumesimama na kitu kimoja tu, wokovu. Tumeukubali wokovu, lakini mengine yote 99 tumeachana nayo, hatuko tayari kuyafuata. Sasa ni muhimu kama tumekubali kuokoka, tukubali kukaa kwenye sheria zake, tukubali kuzitafuta. Zinapatikana hapo kwenye Biblia. Na hakuna aliwaambia wana wa Israeli haziko kule ng'ambo ya bahari, hata useme nani atalivukia ng'ambo. Wala haziko mbinguni useme nani atapanda mbinguni. Mungu ameshatupatia neno lake. Zitafute hapa kwenye Biblia. Mengine tatu tumejifunza na bado tunaendelea kujifunza. Zitafute wewe mwenyewe kwa wakati wako. Yaani fanya maamuzi, uone wewe unataka nini wewe mbele za Mungu, ama unataka kuwa nani mbele za Mungu. Kama unataka kuwa limbuko mbele za Mungu, basi ujifunze Kwamba wewe kama limbuko unaonekanaje mbele za Mungu. Na ukishajiona unavyoonekana mbele za Mungu kwa sasa, basi fanya maamuzi ya kutaka kuonekana jinsi Mungu anavyotazama limbuko lake. Na ukishafanya maamuzi, hauhitaji hata mtu kukuombea. Wakati kwa tunajifunza mwanzoni, tukianza hili somo nikasema kuna mambo hayahitaji mkono wa mtumishi wa Mungu kukuwekea. Kuna mambo hayahitaji ushauri, yanahitaji maamuzi. Na ni kwa sababu watu wameshindwa kufanya maamuzi, ndio kila siku wanawekewa mikono, kila siku wanaombewa. Lakini kumbe ukifanya maamuzi, ukaweka mguu mmoja tu hapo, the rest Roho wa Mungu anaanza kukufundisha. Utaona anasema na wewe pole pole. Yaani katika mambo ya kawaida sana ya kila siku. Hapo ndipo nilipokuja kujifunza kwamba tusifanye mzaha. Watu tunatafuta sijui mambo gani ndio tuweze kuwa karibu na Mungu. Sijui tunatafuta kufanya nini kwa ajili ya Mungu ndio tuweze kuona kwamba tuko na Mungu. Nimekuja kugundua kwamba ni ile day to day life, maisha yangu ya kila siku lazima ahusike. Na anahusikaje? Nitakapofanya maamuzi. Kwa hiyo nikishafanya yale maamuzi, yeye sasa ndio ana take over. Akisha take over, kuna vitu vingine ni vya kawaida sana. Niliwashuhudia hapa kwamba nilikuwa naenda, anaambia tu kwamba usiende, usiende. Anasema na moyo wangu usiende, usiende. Mimi nawaza tu eti na ndani kwa ndani nasema eti hivi kweli sinaweza kwenda kesho asubuhi, lakini naendesha gari naenda. Mwisho nikasema acha tu niende. Nishafika huko acha. Nikasikia tu kwamba kwani is it a must? Sasa akaona huyu sasa asikii, nasema na moyo wake asikii, wacha nitumie kinywa chake. Mimi ndo nikabaki nikisema kwani is it a must? Niko peke yangu kwenye gari, lakini nikaropoka kwa sauti. Sasa nikasema kwa nini sasa najifokea mwenyewe huko naendesha gari naenda? Lakini kumbe yeye alikuwa ameona. Kuna vitu anaonaga kwenye maisha yetu. Kuna vitu anaonaga kila siku tunavyoenda tunavyofanya. Yeye ameshaona kwamba wewe unaenda benki huna checkbook, utapoteza petroli, utarudi. Sasa ananiambia usiende, mimi nakazana. Mpaka ananiambia is it a must? Kwani lazima? Sisikii, mimi naenda tu. Akaniacha, akaachana na mimi. Huyo mpaka maili moja. Nafika pale, nafungua gari, nafunga. Naingia kwenye geti ya benki tu, akaniambia haya, umebeba checkbook? Ndio ananiuliza. Nikasema hivi kweli eh? Ujinga. Na huo ndio ujinga tulionao sisi. Tukifikiri. Kaangalia nikasema na kweli. Chakula kwenye checkbook ni kubwa, lakini na chakula utafikiri natafuta sindano. Sikuiona. Nikajiona mjinga, nikarudi ndani ya gari. Na kueleza habari za wiki tatu zilizopita. Sikwambii habari za miaka. Ni habari za wiki tatu tu. Sasa unaona ni kitu kidogo cha kawaida cha maisha ya kila siku. Lakini katika hili mara ngapi tunakoseaga? Mara ngapi tunagonga ukuta? Mpaka ndio unasema mwisho unaanza kugafilika, unasema huyu hatanitambua. Kwa nini hakuniambia kama nini? Unaanza kuingia wewe kwenye shida kwa sababu kumsikiliza. Sasa mimi nikarudi zangu, njia nzima narudi kwa Roho Mtakatifu ni rehemu. Oh, sorry, ni rehemu. Nilirudi na tubu mpaka nikafika hapa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofanya maamuzi ya kwamba tunataka kuishi na Mungu, basi turudi kwenye sheria zake. Na tulipoanza kujifunza somo hili la majeraha, tuliona kwamba tusidanganyike kwamba wokovu tuko kwenye neema. Neema imejifunga ndani ya sheria, kwa sababu neema ndiyo sheria, kwa sababu neema ndio inatukataza tusije tukafanya yale yasiyofaa. Sasa tujifunze na tuyafate yale yaliyo ya Mungu. Yako mambo mengi, lakini tunahitaji kuyafuata. Na ndiposa sasa utakapojikuta umeanza kuyafahamu, ndipo utakapouona ulimwengu ukiwa mbali na wewe. Dunia sasa hivi mtu unaona tu kwamba hivi inawezekana, hivi inawezekana. Ni kwa sababu sheria za Mungu hatuzijui. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio halali kwake, lakini kwa sababu wewe umetumbukia kwenye mtaro huo, wewe unaona ni sawa. Lakini utakapoanza kuzijua sheria zake, kama hivi tunavyojifunza, ni vya kawaida sana na vipo na vilikuwepo, lakini tulikuwa tuvifanye. Utakapoanza kutembea katika hizo sheria zake, ndipo utakapoona dunia inavyoendelea kukupa kishogo, dunia inavyoendelea kuenda mbali na wewe, mpaka unafika mahali unaanza kuona dunia haina kitu, haina kitu, haina kitu. Lakini ina kitu wakati uko ndani yake. Lakini ukishaondoka huko, utaona dunia haina kitu.
Ndipo utakapoona ule ujazo ulioko katika ufalme wa Mungu na sheria zake juu ya maisha yako. Na ndipo utakapoanza kuona utakavyoweza kuogelea katika sheria zake Mungu, na hazitakuwa sheria kwako, kwa sababu sheria huwa sheria mpaka huwa sheria kwa mtu pale inapovunjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu waliokoka wanaogopa ile agano la kale, kwa sababu sheria zote za namna ya kutembea na Mungu ziko kwenye agano la kale. Na kwa sababu watu waliokoka wanataka watembee Mungu akiwa kwenye dhambi, basi wanajaribu kukata hicho kipande wakiondoe, kwa sababu hiyo agano la kale linabakia kuwa sheria kwao watenda dhambi. Na kwa sababu watu waliokoka wanataka kuendelea kuishi kwa kumkosea Mungu, ndio maana sheria hizo zinabaki kuwa sheria kwao. Lakini utakapoanza kuishi kwayo, utaona kwamba ni sehemu ya maisha yako, na ikiwa sehemu ya maisha yako sio sheria tena kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama leo sheria iko kwa jambazi ambaye anaiba, sheria iko kwa wahalifu ambao wanaogopa wakikamatwa kwa sababu wanaivunja ile sheria. Lakini kwa mimi ama wewe unayeishi hata hauibi cha mtu, kwanza hata una nafasi gani ya kufikiria kuhusu mambo ya sheria ya Tanzania? Una wakati gani wa kuwaza kuhusu watu haya? Unaona kabisa kwamba ni vitu havikuhusu kwa sababu hauko ndani yake. Kwa hiyo inageuka kuwa sheria kwako wakati wewe ni mhalifu. Sasa ndivyo inavyokuwa kwa Mungu pia, kwa sababu sisi tunakamatwa na sheria zake. Kila sheria ikija mbele yetu inatukamata sisi waizi. Kila sheria inatukamata sisi majambazi. Kila sheria ikija mbele sisi ni majangili. Sasa ile sheria ndio inatuingiza sisi kwenye hofu, na inakuwa sasa tunaona kwamba sheria hiyo ni ngumu, kwa sababu mwizi siku zote huona sheria ya kutokuiba ni ngumu kwake, kwa sababu yeye ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anajiuliza, kwa sababu hawezi kuishi bila kuiba. Sasa anaona nitaishije mimi bila kuiba? Hivi hawa unaona hawezi. Ndio maana hata akifungwa akitoka ataiba tu, maana anaishi huko ndani. Lakini wewe ambaye hauna mpango huo wa kuiba, unaishi katika hali ya sawasawa ya kawaida, hata hivyo vifungu vya sheria unaenda kuvitafuta kutafuta nini huko? Unachojua unatakiwa ni kuishi sawasawa kama mwanadamu anavyoishi na kama raia aliye mwema. Ukikutana na polisi utakimbia. Ni sawasawa na mimi ni driver. Kama gari yangu matairi ni mabaya, kama sina insurance, kama sijui sina hiki na kile, nikiwaona polisi wale nitakatiza huko. Sitaki kusogea. Kwa nini sasa gari yangu mbovu? Lakini wakati gari yangu nzima ni sheria imesimama pale, maana wale ni wabeba sheria, wanakagua magari mabovu, sitakuwa na hofu ya kupita pale. Kwa nini? Najua katika gari yangu hii sijavunja sheria. Kwa hiyo nitaenda kwa sababu nimeitimiza sheria. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo inavyo apply kwetu sisi katika maisha yetu ya kiroho. Tujifunze kukaa ndani ya sheria za Mungu, ili katika sheria hizo tutoke kwenye ile kibano cha uhalifu. Tusihesabike kama wahalifu mbele za Mungu. Kwamba Mungu anapokwenda kuangalia orodha ya sheria zake anakuta kuna sijui ngapi sisi tunahusika huko. Tuondoke huko kwa kuanza kuyatimiza. Unaanza moja moja, unaanza moja moja, mwisho Mungu anakuangalia, anachua, kwa sababu yeye anaangalia moyo wako, anaona huyu ana nia ya kuacha na kusogea, anakusaidia kufanya hivyo. Roho Mtakatifu ndio kazi yake, ndio msaidizi. Anakusaidia kukuondoa hapo, anakupiga jeki kuondoa hapo. Na hata unapofika mahali pa kutaka kukosea utamwona. Kule mwanzoni wakati unaishi hivyo ulikuwa uweze kumsikia Roho wa Mungu akikukumbusha. Wewe ushamsikia Roho wa Mungu akikukumbusha kuhusu malimbuko? Ulishasikia? Nelson, ushasikia Mungu akikukumbusha kuhusu malimbuko? Ulishamsikia? Ulimsikia lini? Kwa sababu tulijifunza. Mimi wachana na hii kujifunza, mimi nataka huko nyuma. Wacha sasa. Sasa hivi ana haki ya kukukumbusha kwa sababu umeshalisikia neno vizuri. Huko nyuma si tulikuwa unaishi tu. Hapa tunajifunza ni wanafunzi. Tulikuwa tunaishi tu hivyo hivyo. Lakini sasa anaanza. Ndio hicho ambacho kwa nikifundisha ambacho nasema umeanza kumsikia tokea wiki iliyopita. Kule nyuma wakati kwa tunaishi tukivunja sheria hizo, yeye alikuwa amekaa pembeni anatutazama tu, lakini anahuzunika. Anatutazama lakini anahuzunika. Lakini kwa sababu tulikuwa hatumpi nafasi ya yeye kutushauri, kutuongoza, zile huduma zake tano tumekuwa hatuzitumii kwamba anisaidie. Ama kama unaona huwezi, unashindwa, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie katika hili. Mimi humwambiaga na yeye ni mwaminifu sana, anakusaidia. Kama unasahau na Mimi wakati mwingine namwambia kabisa, naomba unikumbushe hili ama uniamshe saa fulani. Ikifika saa hiyo shangaa tu umeamka. Ukienda kuangalia saa ni saa zile. Ni mwaminifu. Lakini inakuhitaji wewe sasa kufanya mpango wa kurudi na kuanza kumtumia. Kwa hiyo tunapoanza kutembea katika sheria hizo, yeye sasa huanza kazi ya kukufundisha namna ya kufanya. Utashangaa. Mimi hapa nimekupa kidogo tu, maana siwezi nikisema niendelee na haya tungemaliza hata miezi mitatu kwenye haya ya kutoa tu. Lakini nimeona lazima tufunge ili somo, mengine tutakutana nayo huko mbele. Lakini akiona tu kwamba umeanza kuwa na nia hiyo, yeye ataanza polepole. Mimi nimekupa kidogo, yeye ataanza kukukumbusha. Kuna vitu vingine mpaka utabaki ukisema, ah, sikuwa nimejua hili. Utaona tu mwenyewe anaanza kusema na wewe anasema, kwa sababu umempa nafasi. Haleluya. Lakini wakati tulipokuwa tunaishi bila mpango huo, tulikuwa tumeshamfukuza na amekaa mbali na hana tena nafasi ya kusema. Na tuangalia anaumia, lakini wako mapepo wanakuwa wamezunguka, wana protect ile mali ama zile pesa ili zisije zikatolewa. Kwa hiyo yeye anabaki kule pembeni, anaangalia, anaumia, anasema laiti huyu Helen angejua, laiti huyu Helen angejua, laiti huyu Helen angejua. Lakini inakuwa haiwezekani tena kwa sababu mimi nakuwa sijampa ile nafasi. Kwa hiyo anakuwa yeye yuko kwa mbali akihuzunika, anatamani akusikia ukisema. Kuna clip moja niliiona, nimalize yeye malimbuko na clip hiyo, tuingie kwenye mambo mengine. Walikuwa wanacheza, wakamwonyesha dada mmoja akiwa anaishi maisha matakatifu. Tunamuona na Yesu hapo, wana act, yuko na Yesu amevaa kanzu yake nyeupe na yeye amevaa nguo nyeupe, wanaimba, wanacheza, yani maisha yake na Yesu yuko karibu. Ghafla tukaonyeshwa huko pembeni kuna giza, lakini wanakuja sasa ndio mapepo, wamevaa nguo nyeusi, wanakuja wanamvizia yule dada, wanamvizia yule dada. Sasa huko anaimba na Yesu, huku namuona anarudi hivi, huku anarudi hivi, yani huku kumeanza kumvuta, na huku wanakaa huku wakimuita njoo njoo. Sasa anasikia huku, anasikia kwa Yesu, akaanza kupoteza, akaanza kwenda huku. Alivyosogea kwao wakamkumbatia. Alivyokuwa anacheza na Yesu huku, wakaanza kucheza dance, lakini nyimbo za pigwa sasa sio za injili huku, ni za duniani. Wakaanza kucheza na wale sasa, kwa sababu ni wengi, lile jopo likawa kubwa, furaha. Yule dada akaona, ah, mbona hapa tuko na furaha kwa sababu tuko wengi, wanacheza. Wanapoendelea kucheza, wanaendelea kumsogeza kwenye giza, wanaendelea kumsogeza kwenye giza mpaka wakamfikisha huko kwenye kambi yao. Yesu amebaki hapa anaumia, najaribu kuvuta mkono, hawezi, hashikiki, ashaingia kwenye giza. Kule alipoingizwa tu kule kwenye giza, wale waliokuwa wanacheza naye wakaanza kumuonyesha makucha yao. Mmoja akamjia na kisu. Yule dada akaanza yani sasa tunaonyeshwa kwamba aliingia kwenye furaha ya dunia, furaha ya dunia baadaye ikageuka. Sasa mambo yamemfika kooni, ndio kama hivyo mtu ameacha sheria za Mungu, hafanyi chochote kuhusu Mungu. Sasa alikuwa aidha anapata pesa zake, anaishi maisha ya furaha yake yeye mwenyewe. Sasa amefika mahali dunia imemkolea kabisa. Mara anashangaa vupu vupu, dunia imemgeukia, haiko tena. Na wale waliokuwa wanacheza nao sasa wamemkimbia, wamekaa peke yake. Amebaki peke yake, yuko pale kwenye giza. Anatafuta msaada, hauoni. Anaita Yesu, yuko mbali, anasikia lakini hawezi kunyoa mahali kule ndani yupo. Anaita Yesu, baadaye akaona nini hii? Yule pepo, tunaonyeshwa pepo moja amechukua kisu, anampa. Kwani unafikiri ukitaka kujinyonga anayekuletea kamba ni nani? Ni pepo, sio wewe unachukua. Akampatia kisu, akapokea kile kisu, akasema mimi najiua. Amefika mwisho, yuko desperate, maisha yamekuwa magumu, anaona mimi afadhali kujiua. Yule mwingine anamletea kamba, mwingine yani wote sasa walikuwa wanacheza naye wanamletea vitu vya kumuondoa duniani. Washamuingiza kwenye giza, sasa wanataka wakate maisha yake afe. Lakini akafika mahali kama vile ufahamu ukaja, akaona hapana, siwezi. Akabaki akiita tu Yesu, Yesu. Jinsi anavyoendelea kuita Yesu ndio tunamwona anavyoendelea kusogea kwenye nuru. Anaondoka kule kwenye giza. Alikuwa kwenye giza nene, sasa tunaona giza linaenda likipungua, likipungua. Anaita tu Yesu, ni kwamba ndo anaomba Yesu, na ameanza kugeuka kufanya yaliyo ya Mungu mpaka akafika mahali wale walivyoona sasa anasogea karibu na Yesu, wakatoka huko mbio, wanakuja kumkamata arudi. Walivyokuja kumshika vile dada akafanya hivi, huyo aliwafanya hivi, huu mkono wa huku Yesu akamshika akamtoa kule kwenye giza. Hivyo ndivyo inavyoonekana. Waliufanya kama mchezo, lakini ndivyo inavyokuwepo katika ulimwengu wa roho. Ndivyo inavyokuwa.
Unakuta sasa huku anakushikilia na huku Yesu sasa akamshika akamrudisha kule. Alipomrudisha kule, alipofika kwa Yesu, alikuwa kwa Yesu akiwa amevaa gauni jeupe. Alipokuwa anaenda katikati nusu gauni likawa leupe lingine leusi. Alivyoingia kule gauni leupe likafutika kabaki na gauni leusi. Alipoanza kurudi kufika huku likabaki leusi na jeupe. Alipofika kwa Yesu ndo akavuliwa ile gauni leusi, kavalishwa gauni leupe. Ndipo akakumbatiwa, ndipo akaiona furaha ya kweli. Sasa nasema nini katika mfano huu? Nasema katika mfano huu kwamba tujifunze kukaa katika sheria za Mungu ili tuweze kuepuka uharibifu ambao shetani huwa anaupanga dhidi yetu katika kutudanganya na kutuondoa katika sheria za Mungu, ili tuweze kuishi na kuwa bora hapa duniani na hatimaye tuweze kumuona Mungu. Haleluya. Tumemaliza malimbuko. Haya, wangapi wana madeni ya malimbuko? Kajikague mwenyewe uweze kujua namna gani utakavyotengeneza na Mungu, tutakavyokuwa tunaomba ili uweze kuanza na Mungu. Haleluya. Mmeinamisha kichwa chini, nafikiri nitawafanyia search. Sifanye. Fanya search yako wewe mwenyewe na Mungu. Haleluya. Hiyo inakuhusu wewe na Mungu. Utatengeneza naye kimya kimya, na wakati tutakuwa tunaomba na Mungu atakurehemu. Yeye ni mwaminifu na utamwahidi na utaanza upya na yeye na utajua namna gani utakavyotengeneza naye. Haleluya. Tunaingia katika kipengele cha F ambacho tunataka tuangalie sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari sitaizungumzia sana, maana ni sadaka inayotambulika. Nataka niimalize, na nikiweza kumaliza sadaka ya shukrani leo nitamaliza. Sitafundisha kuhusu sadaka za dhambi wala nini, tutakuja kujifunza wakati mwingine. Nitamaliza hizi ambazo ni za muhimu ambazo tunaishi nazo kila siku. Sadaka ya dhambi tutakutana nayo mahali fulani. Kwa hiyo naiweka akiba, tutakuja kujifunza wakati huo. Lakini tunajifunza kuhusiana na sadaka ya hiari. No, yeah. F, sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari ni hii tunayoletaga madhabahuni kila tukiwa na ibada. Ibada yoyote, Biblia inasema kwamba usiende nyumbani kwa Bwana bila, usiende nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Maana yake ni nini? Ni kwamba yeye anakutaka tu usije mikono mitupu, lakini hajakwambia uje na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wewe sasa ndio utakuja kulingana na hiari ya moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo tunaangalia sadaka ya hiari ni nini? Tutaangalia tu hicho kipengele. Sadaka ya hiari ni nini? Sadaka ya hiari ni kile kitu mtu atoacho kwa hiari yake kama moyo wake uamuavyo. Kwenye sadaka ya upendo tulisema kama moyo upendavyo, lakini kwenye sadaka ya hiari ni kama moyo uamuavyo. Kile ambacho ndani ya moyo wako kinaamua, basi ndio hicho unapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo wakati mwingine inaweza kuwa sio sahihi, kwa sababu inawezekana moyo wako umeangukia, mizani ya moyo wako umeangukia kwa shetani. Kwa maana nikisema kwa shetani, kwa vitu vya shetani. Kwa hiyo moyo umeangukia kwenye dunia. Kwa hiyo moyo wako unajali vitu vingine kuliko Mungu. Sasa kama moyo unajali vitu vingine na sio Mungu, basi mizani ya maamuzi ya moyo wako itaanguka vibaya kwenye sadaka ya hiari. Na hilo ndio tatizo ambalo tunalo kanisa leo.